Kwamba kama hata ulienda kanisani miaka 3, miaka 5, miaka 20 na ukamsujudia mnyama huyu, mimi nataka ninukuu Biblia. Wewe inawezekana uko na Biblia kwako na hujawahi kuona kitu kama hii. Alafu niwaambie korona mahali imetoka ni hapa. Hapa ndipo korona imetoka, na korona vile imekuja iko na hidden agenda. Kwa watu ambao wamesoma unabii wa Biblia hawawezi wakashangaa na korona. Wanajua korona inatimiza unabii ambao hivi karibuni kuna jambo litapitishwa dunia mzima. Nataka niwaelezee kabla hamjapata hiyo alama ya mnyama. Kwanza niwaambie ndio mnatayarishwa ili muipokee rasmi. Namba ya mnyama mtaipokea, alama ya mnyama mtaipokea. Hebu niwaulize kitu moja. Mlipoletewa huduma namba mlichukua, na mlipochukua mliambiwa mtapewa kadi, na kadi ambayo mtapewa itakuwa inasimamia, badala ya kutumia kitambulisho mtakuwa mnatumia hiyo kadi ya huduma namba. Na wauliza, tangu mchukue huduma namba, hiyo kadi mlipewa? Na kama hamkupewa, mnasikia ikiongelewa, hakuna kadi mtapewa. Hiyo inakuwa ni njia moja ya kuandaa dunia kwa ajili ya kupokea chapa ya mnyama. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 14 kuanzia mstari wa 6 mpaka mstari wa 9, ya kwamba watu wa Mungu lazima watoke Babeli, maana Babeli imeanguka. Watu wa Mungu wasimsujudie mnyama pamoja na kuinamia sanamu yake, na wasipokee chapa yake. Wale watu watainamia mnyama na wapokee chapa ya mnyama, hao watakunywa katika kikombe cha ghadhabu ya Mungu kilichotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji. Hakuna mtu atakayeingia mbinguni mtu mwenye amesujudia mnyama huyu na akapokea chapa yake. Tukiangalia kuhusu Babeli, Biblia inaposema watu watoke Babeli, Mungu anazungumzia Babeli ya kiroho. Babeli ya kiroho inapatikana kwenye Ufunuo 17 mstari wa 3 hadi 5. Enda usome wewe mwenyewe. Inasema Yohana aliona mwanamke akiwa amekalia mnyama mwekundu sana, na mnyama huyo alikuwa na vichwa 7 na alikuwa na pembe 10. Lakini mwanamke huyo ambaye Yohana alimuona, anasema alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi, kilikuwa kimejaa uchafu wa uasherati wake. Huyu mama ni kahaba, huyu mama ni mwasherati, na anakunywa na akifanya uasherati anawapea watu wa dunia uchafu huo wa uasherati wake. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu wa Nakuru, mimi hakuna kitu chochote ambaye ninahitaji kwenu, hata ninawaomba, lakini nataka niwaelezee ujumbe huu. Ni ujumbe ambao unahitajika kuujua saa hii, maana hatutaenda miaka 10, miaka 20 bila dunia hii kugeuka. Hii dunia usifikirie itakuwa inaenda kuwa mzuri. Hii dunia inaenda kuwa baya. Wacha hivyo, mlivaa barakoa kwa miezi 6, kile ambacho kinakuja mtashangaa. Hii dunia ni kuisha, inaisha, na mnyama huyu anataka kutengeneza sheria moja ya kidini na ya kiserikali. Nataka nikuulize, tangu ulipoenda kanisa yenyewe unaenda, umemfuata mchungaji ambaye umemfuata, amewahi kuelezea mnyama huyu ni nani? Amewahi kuelezea mwanamke huyu ni nani? Kama hajawahi kukuelezea, nataka nikwambie huyo mchungaji katika wachungaji ambaye Mungu amehesabu hayuko ndani. Mimi nakwambia ukweli. Wakati wa Nuhu watu walikataa ujumbe ambaye Nuhu alikuwa anahubiri. Nuhu alikuwa anahubiri ujumbe uliokuwa unasema wewe uepukane na dhambi, uepukane na dunia, uingie ndani ya safina yenye ilikuwa ya ghorofa 3. Na hiyo safina ya ghorofa 3 waliokubali kuingia ni watu 7 plus mhubiri wao wakawa watu 8. Hata saa hii watu ambao watamlaki Yesu mawinguni, kanisani watu wanaenda wengi, lakini watu wa kwenda mbinguni ni wachache sana. Mimi nakwambia ukweli. Kwa sababu gani? Hawajahubiriwa ujumbe unaostahili. Ujumbe ambaye watu wanahubiriwa saa hii ni ujumbe wa kubarikiwa, ni ujumbe wa kupokea, lakini sio ujumbe ambao unastahili kuwaelezea dunia imemkataa Mungu. Nataka niwaulize kitu moja. Wakati wa zamani ungeenda mochari, ungepata mtoto mdogo amelala. Kwa nini leo watoto wamelala mochari na mkienda kuwazika mnasema ni Mungu amewachukua? Huo ni uongo. Mungu hachukui watoto, na Mungu anapokuwa anataka watu waingie kaburini, ana miaka ambaye ametaja. Wanadamu wanahitajika kuingia kaburini na miaka ngapi? Biblia inasema hivi.
Katika kitabu cha Zaburi 90 mstari wa 10, Biblia inasema miaka yetu ni miaka 70, na kama tuna nguvu tutaenda miaka 80. Kwa hivyo kama Mungu ametupenda, anatuongezea miaka, tunapitisha miaka 70 tunaenda juu. Sasa hata miaka 70 hatufikishi, tunakufa chini ya miaka 70. Ni nini kinasababisha? Ni kwa sababu watu walimkataa Mungu kwa matendo, wakamkubali Mungu kwa mdomo. Sasa hii nataka nikuelezea habari ya hizi vitu zote. Hizi vitu zote ziko ndani ya Biblia, na ninataka nianzie hapa, maana sina msomaji. Nataka niweze kutumia, nitumie tu mimi nitanukuu maandiko. Kama wewe una karatasi na kalamu utaandika, utaenda kusoma nyumbani. Hii ni Danieli 7. Hii Danieli 7 hii, na hii ni Ufunuo wa Yohana. Danieli alionyeshwa wanyama wanne, hawa unaowaona, hawa wanyama wanne Danieli ndiye aliwaona. Na wanyama hawa Danieli aliona wanatoka baharini. Naye Yohana aliona mnyama huyu. Huyu mnyama ambaye Yohana aliona, anasema ako na vichwa 7 na ako na pembe 10 na anabeba mwanamke. Sasa kwa sababu hii ni Biblia na haitatafsiriwa na mtu, ni Biblia itajitafsiri yenyewe. Tutaitumia Biblia hiyo kujua hizi ni vitu gani. Nitakutolea korona hapa. Korona iko hapa, hakuna mahali ingine korona iko. Na kama mnadanganywa korona ni ugonjwa wa malipuko, msidanganywe. Hata kama mtu getakikana sisi serikali ya Kenya ituzuie tusipate korona, korona haingekuja na baiskeli, korona haingekuja na pikipiki, korona lazima ingekuja na ndege. Kwa hivyo kama wangezuia ndege kuingia Kenya, sisi hatungekuwa na korona. Kwa hivyo waliachilia korona ingie, ndio wakaweka kitu inaitwa lockdown. Sasa lockdown ina ajenda yake. Nisikilize sasa, wacha tuombe. Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa nafasi hii. Asante kwa sababu ya wale ambao wataweza kusikiliza uliojiitia mwenyewe. Ninaomba unitumie mimi mtumishi wako niweze kunena kwa ujasiri, watu wako waweze kuelewa mahali tupo na mahali tunaelekea, ili waweze kujitayarisha kwa ujio wako mara ya pili. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Ndugu zangu, Biblia ni kitabu cha Mungu na hakuna kitabu kingine duniani cha kufananisha na Biblia, hata kama watu watadai, lakini ukweli ni kwamba Biblia ndiyo kitabu ambacho kinaendana sawasawa na historia. Yaani Biblia vile ilivyosema, historia inatimiza. Na ninataka nikwambie, unaona wanyama hawa vile unaona wameandikwa kwenye Danieli 7. Hawa wanyama, naomba wewe kama uko na kalamu na karatasi, naomba uandike, maana mimi sitasoma kwa Biblia, na kama kuna mtu atakayesoma, niko na Biblia hapa, yeye atachukua tu atusomee. Lakini kwa sababu pengine hakuna mtu wa kutusomea, mimi nataka ninukuu, nitanukuu maandiko ya Biblia. Amekuja. Lakini kwa sababu tuko na mikrofoni moja, tutatumia hii moja. Kwa hivyo utakuja hapa Paulo, tuweze kutumia hii mikrofoni moja, tuweze kuwafundisha watu habari hizi ambazo si wachungaji wengi watakubali kuhubiri hii. Kwanza ukihubiri hii, uwe tayari kufungwa, uwe tayari kuuawa wakati ukifika. Sasa ninaomba unisaidie kitabu cha Petero wa pili 1 mstari wa 20 hadi 21. Hapa ndipo nataka niwaelezee watu wasije wakafikiria Biblia ni kitabu ambacho tu kinasomwa kama gazeti. Hapana, Biblia ina utaratibu wake wa kusomwa. Hebu soma kitabu cha Petero wa pili 1 mstari wa 20. Inasemaje?
Inasema hivi: mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
Kumbe hakuna unabii katika maandiko unaotafsiriwa vile unavyotaka wewe. Kwa hivyo Biblia ni kitabu kinajitafsiri, hakitafsiriwi. Kwa hivyo hizi picha zote tuko nazo hapa ni maneno ya Mungu, lakini kwa nini Mungu ametumia njia hii? Hosea 12 mstari wa 10, fungua. Mungu aliongea na manabii kwa mifano. Hii ni injili ya Yesu inaookoa, lakini Mungu ametumia mifano. Lakini wahubiri wa siku ya leo, hii mifano imewapiga chenga. Ukiwauliza wanasema ni mzito, tutaenda mbinguni kufunuliwa. Ni uongo. Kama hawajui hii, jua sio watumishi wa Mungu. Mungu hajawatuma, wamejituma wenyewe. Haya, soma.
Inasema hivi: tena nimenena na hao manabii, nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
Unaona, hiyo ni Hosea 12:10. Mungu anasema kwa watumishi wangu manabii nimetumia mifano. Kwa hivyo hii ni mifano iko ndani ya Biblia. Nataka tuanzie hapa. Mimi nitaenda kwa muktasari kabla wapige simu polisi niwe nimemaliza nimeenda. Sasa hapa Nataka nikwambie hivi, hapa tunaanzia Danieli 7. Hebu fungua Danieli 7 mstari wake wa kwanza, utaniambia kama hii si Biblia. Na kama mchungaji wenu hajawahi kuambia hii, mnahubiriwa injili isiyowasaidia nyinyi, injili ya namna nyingine, injili ya kweli wachungaji wa leo hawana. Mimi nakwambia ukweli, hata kama makanisa mumejaa, mnalishwa injili isiyokuwa yenu saa hii. Saa hii tunangojea Yesu arudi, kuna injili yake, kuna injili mnahitajika muhubiriwe wapendwa. Haya, soma.
Inasema, katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake.
Ndio.
Basi akaandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo. Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama, hizo pepo nne za mbinguni zilizovuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa. Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali.
Danieli ndiye aliota. Hii ni ndoto ya nabii, si ya mtu tu alikuwa amekunywa chang'aa akaenda kuota. Hapana, huyu ni nabii wa Mungu aliyeota. Anasema aliona wanyama wanne wakitoka baharini. Wa kwanza alikuwa kama simba na alikuwa na mabawa ya tai. Umewahi kuona simba kama hii? Umewahi kuona simba yenye inatoka baharini? Ndio ninakwambia hii ni injili ya Mungu, lakini Mungu anatumia mifano. Hawa wanyama wanne tunataka tuulize Danieli maana yake nini? Ni mfano wa nini? Danieli hiyo 7:17. Sikia, Biblia ndio inajitafsiri, sio mimi. Mimi ni msomaji tu. Aha.
Inasema hivi, wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watatokea duniani.
Kwa hivyo hawa si wanyama. Hawa si wanyama, hawa ni wafalme wanne. Hii dunia ndiyo ikwishe, haitatawaliwa na wafalme watano. Hii dunia itatawaliwa na falme nne, na historia inakubali mpaka saa hii. Biblia inasema hii simba hii ni utawala wa Nebukadneza. Utawala wa Nebukadneza unaitwa Babeli. Kwa hivyo hii ni Babeli. Simba inasimamia Babeli. Nayo hii dubu hii inasimamia utawala uliofuata hii, unaitwa Wamedi na Wajemi. Nayo hii ni chui, iko na mabawa manne na vichwa vinne, inasimamia utawala wa tatu kutawala dunia, unaitwa Wayunani ama Wagiriki. Na huyu mnyama wa nne, Danieli anasema ni mnyama wa kutisha. Ukisoma Danieli 7 mstari wa 7 anasema ni mnyama wa kutisha ambaye ana pembe 10. Sikiliza vizuri maana hapa ndiyo maneno iko hapa. Wachana na huku sasa, maana tuko hapa, hapa ndipo Danieli. Kwanza Danieli wakati aliona matendo ya mnyama huyu anasema alisirahi na akazimia. Kwa hivyo hakuzimia kwa sababu nyingine, alizimia kwa sababu ya watu wamejaa hii soko. Maana hawa watu wamejaa kwa hii soko ni maiti. Wewe ndio unaona wakitembea, lakini kiroho ni maiti, washauliwa na mnyama huyu, na nitakuonyesha wameuawa aje. Sasa sikiliza, Danieli 7:7 inasema mnyama huyo ni mnyama wa kutisha mwenye pembe 10, na Danieli akaangalia sana pembe zake, na pembe dogo ikatoka. Naomba usome 7:7 kitabu cha Danieli, ndio nisiseme nimesema. Sikiliza, aha, soma.
Inasema, baadaye nikaona katika jonzi ya usiku, na tazama, mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10. Nikaziangalia sana pembe zake, na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza ziling'olewa kabisa.
Hebu sikia hapa, hii ilikuwa na pembe 10, lakini akaangalia hizo pembe, kuna pembe dogo imetokea, na hiyo pembe dogo ilitokea ilisababisha pembe 3 kung'olewa. Kwa hivyo zilikuwa 10, 3 zikang'olewa. Kwa hivyo zikabaki ngapi? 7. Sasa tuulize Mungu, hizi pembe zinasimamia nini? Danieli 7 mstari wa 24.
Inasema hivi katika Danieli 7:24. Biblia inasema hivi katika 24, na habari za ile pembe 10, katika ufalme huo wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baadaye baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza.
Naye atawashusha wafalme watatu.
Kumbe hii utawala huu utagawanyika mafalme 10, lakini mmoja atakayetokea mdogo atang'oa watatu. Kwa hivyo walikuwa 10, wakang'olewa watatu, wakabaki 7. Hawa ndio tunawaita leo G7. Sijui kama mnajua. Sasa G7 ndio hii Danieli alionyeshwa. Ndio ninakwambia hii ni injili ya Mungu, sicheze nayo. Hii ndiyo G7. Lakini kwa hiyo G7 kuna kafalume kadogo ambapo kalitokea, ndio kanawaongoza. Aka kafalume kadogo Danieli alikaona kako Europa, kanaitwa Vatican City. Kanaitwa Vatican City. Vatican City ndio kainchi kadogo kako na watu wadogo, lakini kanabeba mfalme wa dunia anaitwa Pope. Pope anakalia kiti cha UN. Yule mkubwa ambaye anashikilia sheria inaitwa Rome Statute. Hiyo Rome Statute ndio inaongoza dunia, na mwenye anakaa akiwa chairman ni Pope. Tuelewane. Wakati Uhuru Kenyatta wakiwa na vice president wake walikuwa wanahitajika Hague, walikuwa wanatafutwa na hiyo sheria inaitwa Rome Statute, ndio ilikuwa inawatafuta. Na wale ambaye ndiye wenyewe ni hawa wenye nchi 7 duniani zenye nguvu ya kivita tena zilizo tajiri. Na wakati Uhuru alipoenda mkutano wao, ndio alikuja na huduma namba kutoka huko. Alienda G7, mkutano wa G7. Alipokuja akaja na huduma namba. Sasa huduma namba vile imekuja, alafu ikaja corona. Sasa wacha niwaambie wapendwa, mimi sitaki kitu unipe, na wala hata sitaki utoe kanisa yenu. Mimi nitakuhubiria ukweli, wewe ufanye vile unataka wewe. Maana Biblia inasema injili itahubiriwa iwe ushuhuda tu. Sasa wewe ndio utakayeamua utafanya nini. Sasa aka kainchi kadogo, Danieli anasema hivi, sikiliza. Danieli anasema hivi, mfalme wa aka kainchi kadogo atafanya nini? Danieli 7:25. Sikiliza sasa.
Inasema hivi, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Anasema yule atakayekuwa hapa, kiongozi wa hapa kwa hii kainchi kadogo kaliyotokea Europa, anasema atanena maneno kinyume chake aliye juu. Ataazimu kubadilisha majira na ataazimu kubadilisha sheria. Saa hii nikiwaambia majira imebadilishwa, mtaona kama mimi wazimu. Majira yenye mnaangalia saa hii, mnaangalia majira fake, sio original. Biblia inasema hivi ya kwamba siku ya Mungu inaanza jioni, inakwisha jioni. Jua likitua hivyo, siku ya Mungu imeisha. Lakini leo mnagoja usiku saa 6 ndio siku iishe. Hiyo siku inayoisha saa 6 si ya Mungu, ilibadilishwa na huyu. Hata saa vile mnayoangalia, kuambiwa ate moja ni saba ni uongo. Hakuna mahali moja inaitagwa saba. Hapo kwa 1 na 7 ameweka namba yake inaitwa 666 na inafanyia kwa hesabu. Ndio unaona anasema moja ya Mungu, anasema yake ni 7. Maana anahesabu katika hiyo 1 na 7, na ni hesabu tunafanya ndio tupate 6. Hapa katikati ya 1 na 7 tutaweka nini? Tutaweka minus ndio tupate 6 kule mwisho. Mungu akiandika 2, yeye anasema 8. Katikati ya 2 na 8, maana ni hesabu, utaweka minus na itakuwa 6. Kwa hivyo akaweka masaa 6 6 6. Sasa huyu ni Danieli ameonyeshwa, na kwa sababu Danieli ni wa wakati ule, mwanafunzi wa Yesu anayeitwa Yohana akaja akaonyeshwa sasa Roma na kapebe yake kadogo kwa njia hii. Yeye alionyeshwa akiwa mwanamke. Huyu mwanamke lazima tumujue ni nani, na huyu mnyama lazima tumujue ni nani. Biblia inasema mnyama huyu ni utawala wa nne. Huu ni utawala wa Kirumi. Hii inaitwa Roman Empire. Hii na Roma itagawanyikana mataifa 10, matatu yatang'olewa na yatabaki mataifa 7 yenye nguvu duniani. Kwa hivyo tunaongea Roma yenye iko na mataifa 7 na bado iko na mwanamke inabeba. Mwanamke huyu anabebwa na Roma ni nani? Huu ni mfano, huu si mwanamke. Wacha nikwambie. Hebu soma 17:3 Ufunuo wa Yohana. Hii ni Biblia ndugu zangu. Lakini watu Wamekosa kusoma hizi, wanasema ni mzito, wanataka ile utabarikiwa, utainuliwa, hiyo ndio wanataka. Utapokea makonteina kutoka China, hiyo ndio wanataka. Lakini hii wanasema nimesikia kulala, hawataki hii. Na hii ndio injili na kuokoa brother. Hii ndio injili itakuokoa. Ile ya kupokea itakuokoa. Itakuokoa. Haya, hebu soma.
Inasema hivi: akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kitu cha thamani na lulu. Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya washarati wake. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Huyu mwanamke ndiye anaitwa Babeli Mkuu, mama wa makahaba. Na Biblia inasema ana kikombe kimejaa uchafu wa uasherati wake. Sasa huyu mwanamke lazima Biblia iseme ni nani. Upende usipende, Biblia ikisema ni nani, ukubali ama ukatae, mambo ni yako tu. Mwanamke ni mfano wa nini? Wa Efeso 5 mstari wa 25, alafu tumalizie mstari wa 32. Ni ya kwamba huu ni mfano tu, usifikirie huu ni mwanamke. Hapana, Mungu ndiye anatumia mfano. Hebu soma. Mimi nataka niseme haraka haraka, naenda kwa point haraka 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 haraka. Niende kabla mpige simu polisi, nitakuwa niko kwangu.
Inasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyoipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake.
Unaona, mwanaume anaambiwa penda mke wako kama Kristo anavyopenda kanisa. Kwa hivyo kama vile mume anapenda mke, ndio Kristo anapenda kanisa. Kwani kanisa ni nani kwa Kristo? Mstari wa 32.
Siri hiyo ni kubwa. Inasema hivi, siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Lakini ananena habari ya Kristo na kanisa. Kristo ni mume, kanisa ni mke. Ndio nasikia Yesu atakuja kufanya harusi na mkewe. Si mke huyo naona wamevaa skati huku, ni kanisa lake. Kanisa la Yesu linafananishwa na mke. Sasa kanisa ziko mbili ndani ya Biblia. Kuna kanisa safi na kanisa kahaba. Sasa hili kanisa kahaba linabebwa na Roma. Kanisa kahaba linabebwa na Roma na linaitwa kanisa mama wa makahaba. Unaona eh? Sasa hata kwa ile akili yako ya kuzaliwa nayo, ukiulizwa tu kanisa hili ni gani, huwezi jua. Kama hii kanisa ni ya Roma, huwezi jua. Na ninakwambia hata kwa simu yako, uende tu kwa Google, nisome Biblia na wewe usearch, italeta tu hii kanisa, itaponyoka. Hebu soma 17:9 Yohana. Hii kanisa, ndugu zangu, upende usipende, uruke juu anguke chini, hii kanisa si ya Mungu. Na hii kanisa ni kanisa mama. Hii dunia korona imetoka kwa kanisa hii. Korona ndio imetoka. Na mtakuja, Mungu atupe tu siku, tuongezewe siku. Utaona mkutano wenye utaitwa na mwenye atakuwa chairman nani, na utaniambia watapitisha nini. Aha, haya soma hiyo.
Inasema, hapo ndipo penye akili zenye hekima, vile vichwa 7 ni milima 7 anayokalia mwanamke huyo.
Kumbe vichwa hizi saba maana yake ni milima saba mahali mwanamke huyu anakaa. Sasa wewe ukiandika kwa simu yako which city, ama uandike city surrounded by seven hills, ama city with seven hills, utapata inaleta Rome. Na Biblia ishasema ni Rome. Google nayo iseme ni Rome. Sasa utakataa nini? Kwa hivyo kanisa hili ni kanisa la Roma. Kanisa la Roma, wacha niwape story, ka historia kidogo. Roma, wakati Danieli anaona ikiwa serikali iliwaua wanafunzi wa Yesu, walichinjwa hivi, wengine wakasulubishwa, wengine wakapigwa mawe, wengine wakauawa vibaya sana. Wakati walishindwa kuwamaliza Wakristo kwa kuwaua na paga, ndio wakafungua kanisa. Kwa hivyo wale wa Roma waliyekuwa sasa wanawaua Wakristo wakafungua kanisa. Sasa Yohana anaonyeshwa Roma iliyofungua kanisa. Roma iliyowaua Wakristo ikawa na kanisa. Sasa ikageuza kuua kwa paga, ikaanza kuua kiroho.
Ndiyo inaitwa Babeli ya kiroho. Kwa maana ni kwa nini inaitwa Babeli ya kiroho? Maana kanisa hili ni kahaba, linatoka nje ya ndoa. Unajua mwanamke ndiye kahaba, ana mume anataka kufuta mwanaume mwingine nje, anakuwa huyo mwanamke ni kahaba. Sasa kanisa hili mafundisho yake haitokagi tu kwa Mungu. Sijui kama niko na katekisimu hapa nikuonyeshe kitu hapa. Aka ukienda kwa bookshop yote ya kanisa hii utakapata, kanauzwa 250. Sasa kwa nini Mungu anasema habari zao? Haya, ninasoma ukurasa wa 11, ndio hii. Wanasema Mungu ametuelezea ukweli mwingi kumuhusu yeye binafsi na pia juu ya viumbe vyake. Ukweli huu unaitwa ufunuo. Ufunuo hupokezwa kutoka kizazi kimoja kwa kizazi kingine kwa njia mbili, kupitia Biblia na kupitia mapokeo. Kanisa lina uhakika juu ya yale yote yaliyofunuliwa na Mungu, sio tu kutoka kwa Biblia pekee, lakini pia hata kutoka kwa mapokeo. Kwa hivyo kanisa hili haliongozi watu na Biblia peke yake. Tuelewane, sio mimi nimewaandikia, wao ndio wameandika, mimi nimenunua tu. Kwa hivyo hata kama utawatetea, hiyo ndio yao. Wewe watetee kwa sababu hutaki ukweli, lakini hiyo ndio ukweli, wameandika hivyo. Wao hawatumii Biblia peke yake, wanatumia mpaka mapokeo. Sasa tusomee 7:7 hadi 8 Marko. Wao wanasema wanatumia mapokeo, naye Yesu tumuulize, wewe Yesu unaweza kubali wafanye hivyo? 7:7 hadi 8, kitabu kinaitwa kitabu cha Marko. Na si watu wengi wanaweza kukubali ujumbe huu. Ndiyo Biblia inasema watakaookolewa na ujumbe huu ni wachache, kama vile walivyokataa kuingia safina wengi, ndio bado wengi hawatakubali. Hata tukianza kuingia ndani ya hapa maneno, utaona watu wameanza kwenda. Hakuna mtu atakubali kuzuilia, maana itakemea dhambi yenye wewe unafanyaga ukifikiria si dhambi. Aha, anasoma 7:7 Rumi.
Inasema hivi 7:7, kitabu ni cha Marko. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Nyinyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
Unaona, Yesu anasema kuna watu wanamwabudu ndio, lakini wanamwabudu bure. Kwa nini? Wanaacha amri ya Mungu, wanafuata mapokeo. Tunaelewana? Mapokeo haiko kwa Biblia, ni maneno tu watu wamekaa wakatengeneza. Sasa wamekataa ya Mungu wakayafuata mapokeo. Kwa mfano, ndani ya hii katika simu hii, baada hii katika simu hii, ngoja nikuonyeshe vitu. Unajua watu wengi hawanaga muda wa kusoma. Hapa kuna amri 10 zimeandikwa hapa. Amri 10 ni zipi? Amri ya kwanza wanasema utamwabudu Mungu na kumtumikia yeye peke yake. Ya pili wanasema usilitaje jina la Mungu bure. Lakini ukienda kwa Biblia si hiyo. Kwa Biblia inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Hapa hiyo ya kufanya sanamu ya kuchonga hapa hakuna. Waliodoa na zimebaki 10. Kwa hivyo walichukua ya Mungu ya 10 wakagawa zikawa mbili ndio wajaze. Sasa Mungu amri yake ya pili wameondoa. Kenye kimesababisha waondoe, Biblia inakataza watu kutengeneza sanamu. Uende uchukue bao, uende uchogewe sanamu, alafu uilete kwa imani. Hiyo ni dhambi. Lakini kanisa hii dhambi hiyo hawajui hiyo. Wanachoga masanamu na saa hii inakubalika hiyo sanamu. Kanisa hii inakubali sanamu. Nani atakataa? Ati kanisa hii sanamu ikubaliki? Kanisa hii wanamchonga Yesu, wanazunguka naye wakiwa wamevaa kwa mkufu, na vile vile wanatengeneza masanamu makubwa, na unapata ya kwamba wanainama. Wanainama. Sasa wewe piga useme hawainami. Na ndio Biblia imeita kanisa hii kahaba. Upende usipende, hii kanisa ni kahaba. Hakuna njia ingine, huwezi kuiosha. Huwezi. Hata kama unaenda huko, wewe ni wa Mungu ndio, lakini hii si ya Mungu. Ndio Mungu anasema watu wake walio ndani ya kahaba huyu lazima waitwe watoke. Kwa hivyo kama wewe uko hapa Kabla Yesu hajarudi utoke. Kama wewe uko ndani na hautatoka, Yesu akija uingii. Sikiliza, Biblia imesema huyu ni mama ako na watoto, huyu ni mama ako na watoto. Watoto wa kahaba wanajulikanaje? Biblia inasema hivi, kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake. Katika Ezekieli 16:32 na 44 inasema hivi, kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo binti. Ukitaka kujua watoto wa kahaba, jua tabia za kahaba ziko kwa binti. Ukiona msichana hajui kuvaa, anavaa mavazi ya ajabu ajabu, angalia mama yake, shida imetoka hapo. Kama alivyo mama ndivyo alivyo binti. Kwa hivyo ukitaka kujua watoto wa huyu watakubaliana na huyu vile anavyofanya, kile ambaye huyu ameweka, hata kama hakiko kwa Biblia, watoto wake wanakubali. Kwa mfano, huyu ako na mtoto anayezaliwa saa 6 ya usiku akidaiwa ni Yesu. Mmewahi jua si Yesu? Si Yesu mnasherekeaga, wacha niwaambie. Huyu ana mtoto wake anaitwa Tamuzi. Huyo Tamuzi ndio huwa mnasherekea, mnasema ni Yesu. Ndani ya Biblia hii hakuna mahali popote panaweza onyesha Yesu alizaliwa siku gani, tarehe gani, saa ngapi. Hakuna. Huyu alituka tu akasema ni Disemba tarehe 25 usiku saa 6. Mkiomba maandiko hamna. Ndio inaitwa nje ya mapokeo ya wanadamu. Kwa Biblia hakuna. Sasa hivi mkiulizwa maandiko mnatoa wapi? Hakuna. Ni ya huyu ambaye amesema yeye anatumia Biblia na mapokeo. Sasa Krismasi ni mapokeo. Mungu anasema katika Wakorintho wa kwanza 11:23 anasema kama mnataka kukumbuka Yesu, aliacha sikukuu inaitwa Pasaka, mule mwili wa Yesu, munywe damu ya Yesu kwa ukumbusho wangu. Hakuna mahali imewekwa sikukuu ya birthday party ya Yesu, na kama iko mtaniambia. Hakuna. Ile imewekwa sikukuu genuine ni Pasaka. Watu wamekataa Pasaka wakaenda kwa sikukuu ya birthday party ya Yesu. Watu wanakunywa pombe, ndio siku ile ambayo wanafanya maasi makubwa makubwa wakidai ni Yesu anasherekea. Yesu gani huyo anasherekewa kwa maasi hayo? Yote yanafanyika siku hiyo. Ndio ninakwambia hii ni uchafu ya huyu mama. Hiyo iko hapa kwa hii kikombe, mmekunywa tayari. Kitu kingine ambaye mmekunywa hapa, mmekunywa kuhusu hali ya wafu. Hali ya wafu, Biblia inafundisha mtu anapokufa, mtu wa kwanza kufa duniani ni Abeli. Abeli aliuliwa na Kaini. Baba yake Adam aliambiwa na Mungu, wewe u mafumbi na mafumbini utarudi. Ndio Mungu alisema. Sasa nyinyi leo mmebadilishiwa na huyu, mkienda kuzika watu mnasema muweke mahali pema peponi, na bado mnagoja waje wavuvuliwe. Watavuvuliwa wapi na walienda peponi? Hiyo ni kitu nahitaji tumia common sense. Kwa Biblia inasema mahali ambapo Yesu atakuja kuwafufua watu kuna ufufuo mara mbili. Waliotenda mema ufufuo wao ni wa kwanza, waliotenda mabaya ufufuo wao ni wa pili. Sasa hawa watu wenu wema wanaenda mbinguni, watafufuliwa wapi? Huko mbinguni ama kaburini? Nani atafufuliwa na alishaenda? Hiyo ni uongo. Biblia inasema watu wakifa wanashuka kwenye kimya, wanagojea siku tarumbeta italia, wachomoke, wafufuke. Kwa hivyo mafundisho ya kusema mtu akifa anaenda mbinguni ni mapokeo, si Biblia. Tukija hapa sasa, hapa ndio Pentagon na ndio ninamalizia niondoke. Biblia ilisema atabadilisha sheria na atabadilisha majira. Kuna sheria mbili ambaye dunia iko naye saa hii, moja ya mwanadamu na ingine ya Mungu. Na ninaomba utulie, usiende, mimi nitaproof. Na wewe nataka nikwambie, ukitaka mambo ya Mungu ushinde, tumia hoja ya msingi, usitumie kifua. Hata ukinipiga kwa mawe, ukweli itabaki tu ukweli. Lakini ukitaka hiyo nionekane mimi muongo, tumia hoja yenye ina shida hiyo. Unaona, utumie maandiko i proof mimi muongo. Lakini hata ukiita polisi, hata wanifuke miaka 100, itabaki tu ukweli. Na wengine watakuja wahubiri hivyo, wafugwe wengine hivyo, mpaka Yesu arudi, injili itahubiriwa. Hapa kuna kitu inaitwa vita ya Mungu na Shetani. Vita ya Mungu na Shetani, wanapigania ibada. Shetani anataka aabudiwe, na Mungu anataka aabudiwe. Kwa hivyo ni vita kati ya ibada. Hakuna siku mtaona shetani hapa na mti akiwapiga viboko. Hakuna siku. Kama mnangojea muone shetani hapa akiwanyorosa viboko, sahauni. Lakini anawapiga vita ya kiroho. Vita ya kiroho yenye anawapiga ni hii. Anawabadilishia sheria za Mungu, anawaleta kwa sheria zake kutumia mwanadamu. Na mwanadamu anayetumiwa, hakuna mwanadamu wa hapa Nakuru atakaye kuwa spokesman wa shetani. Spokesman wa shetani ako kwa haka kaichi kadogo kanaitwa Vatican. Hapo ndio amekaa akiwa chairman. Kwa hivyo shetani kama anataka kusema jambo, tafadhali kaa kando hapo. Kama shetani anataka kusema jambo, kama shetani anataka kusema jambo na kupitisha jambo, hakuna siku jambo ya shetani itapitishwa Kenya peke yake ama Uganda peke yake. Jambo la shetani linapitishwa dunia na la Mungu linapitishwa dunia. Kwa hivyo hapa ndio kuna spokesman wa shetani ambaye atabadilisha sheria.
Mimi natuzungumza kunipima.
Unajua hakuna kitu kibaya kama kufuata kitu ulichokipata bila kujua ni cha uongo.
Hii ni kazi yangu. Uko kwa shetani ama uko kwa shetani? Niondokee kama uko kwa shetani wewe.
Utakuja kutetea kile kitu ukisema ni kweli, lakini ni uongo, ni kwa sababu ulizaliwa ndani. Aha. Naomba unipe hiyo keti kesimu. Tafadhali, tafadhali, nitakupea nafasi baadaye. Ninataka nisome hapa.
Iko sawa ndugu yangu, acha wasiwasi. Iko sawa. Si ndio ule pasta huko na ndio ule wewe. Sasa unakuja ku adjust ya nini? Sasa mimi najua ku adjust.
Ninataka nisome hapa amri hii.
Sana.
Inasema hivi, sikiliza vizuri. Alafu nitolee Paulo, nitolee kitabu cha kiko hapo cha historia hapo ndani.
Kama umeweka kwa kitabu, siende kwa kitabu.
Inasema hivi: katika Agano la Kale Mungu alitega siku ya saba iwe ni siku ya mapumziko kwa mwanadamu, kama vile yeye mwenyewe alivyopumzika siku ya saba. Ilikuwa ni siku maalum ya mwanadamu kusali na kumwabudu Mungu. Katika Agano Jipya, siku ya Bwana ilibadilishwa na kuwa siku ya Jumapili, siku ya kwanza ya juma, kwa sababu Yesu alifufuka kutoka kwa wafu siku hiyo ya Jumapili. Hebu sikiliza vizuri eh. Hiyo kitabu nimekuambia nimenunua, sijapewa. Na wewe ukitaka kununua utanunua tu. Utaenda hapo bookshop ya Catholic ununue. Na hapo usikiliza vizuri. Wamesema hawajakataa. Wamesema ilikuwa siku ya Mungu Sunday baada ya kufanyaje?
Ndio hiyo first Sunday.
Mjasikia ama nirudie? Imesema siku ya Mungu ilikuwa Sunday baada ya kufanyaje? Kubadilishwa. Kwa hivyo haikuwa Sunday, ni kubadilishwa, ilibadilika.
Ibadilishwe.
Anipe methali kwanza. Ngoja hii, weka tu hapa kwanza. Hii. Takuonyesha vitu. Na hakuna mchungaji atakubali kuambia hiyo. Hakuna. Mimi sitaki kitu kwenu. Pengine mtu atakuja ahubirie mwende kanisa yake, awaitishe sadaka atajirike. Nyinyi wacha niwapee ukweli, nichomoke niende. Sasa Mungu naye anasema nyinyi kwa sababu kazi yenu ni kubadilisha, wakati mnakufa na mimi nacheka. Hebu sikia Methali 1:23 hadi 24. Hebu soma.
Inasema hivi: geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Tazama, nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu. Kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa, nimenyoosha mkono wangu asiangalie mtu, bali mmebatilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu. Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu.
Umesikia? Mumebadilisha shauri langu na hamkutaka maonyo. Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu. Fungua hiyo nini? Fungua kwanza. Sijui nini imekusumbua ama umechoka kusimama. Wachana na meza. Wachana nayo tu. Wachana.
Hapo sawa left, nilikuwa nataka mtu kaa huyo.
Kaa tu kama unataka kukaa.
Jaribu kuleta unienzero tuko wote wote.
Sikia. Biblia imesema hivi: kwa sababu ya kubadilisha na hamtaki maonyo, mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu.
Adjust hapa chini. Hii ni tawa. Ile kijamii angalia ile ujinga kule.
Mimi nataka niwaambie saa hii, mtu mwenye atakataa hii ni mwenye anakaa mbinguni, si hapa duniani.
Naweza kizungu.
Zamani hakukuwa hivyo. Saa hii watu wanakufa kukufa. Tukipiduka pande hii kansa, tukienda pande hii corona, tukienda pande hii ajali, tukienda pande hii ukimwi. Yaani watu wamevamiwa pande zote. Wewe umekaa hapa ni mufu mtarajiwa.
Huwezi kusema hata uko na garanti utakuwa kesho. Ni watu wangapi mlikuwa nao hapa kesho jana, leo hawako? Wangapi? Si walikufa tu. Hata mimi kuna jamaa nilikuwa tumepanga na yeye tarehe 12, kuna kijana yake alikuwa na tairi. Aliniambia, mhubiri, hiyo mahubiri yako nimeipenda, nataka kijiji yetu isikie. Wakati mtoto wako anapotairi, nataka ukuje uhubiri hapo. Mimi nitagharamikia gari mafuta mpaka ukuje mpaka hapo. Tulienda kumzika juzi. Hata hatukufikisha siku hiyo ya kwenda kuhubiri kwao. Alipaga lakini amekufa. Na nilipoenda mazishi niliona kilio ya ajabu ya mke wake. Niliona kilio ya ajabu ya watoto wake. Alafu nikasikia mhubiri akisema Mungu amempenda. Nikashindwa, huyu mhubiri wa saa ngapi huyu? Mungu amependa huyu jamaa akamuua. Wewe unataka kuniambia Mungu akupende akuue? Biblia inasema wakati mtakuwa wacha Mungu mtaongezewa miaka. Inaitwa Methali 10:27. Mkiwa wacha Mungu mtaongezewa miaka. Watu wakiwa wanaasi, watu wakiwa wanaasi, watu wakiwa wanaasi, punguza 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 sauti. Watu wakiwa wanaasi, watu wakiwa wanaasi wanapunguziwa miaka. Mungu naye akasema kwa sababu ya kubadilisha, mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu. Sasa kwa sababu hawa wamekubali, wamekubali wakasema ya kwamba kweli walibadilisha siku ya Mungu ya ibada, ikatoka siku yenyewe ikaja Sunday.
Bado kwa chicha.
Tunauliza sasa history, maana Biblia inasema tabadilisha, historia inakubali. Tunakuja sasa hapa kwenye historia. Hii kitabu huwezi kuniambia mimi naandika, angalia vizuri. Hii kitabu huwezi kuniambia mimi nimeandika kitabu hii. Hii ni kitabu ambaye tunazungumzia kuhusu history, na history si ya uongo. Leo wanahistoria wakiandika historia ya Kenya watasema first president of Kenya ni Mzee Jomo Kenyatta. Ni urongo? Si ni kweli? Hii si Biblia, ni historia, na historia haitaka, na wanahistoria hawana dini, hata watapendelea dini hii.
Hiyo kazi nani amekuletea vurugu?
Tunaelewana? Sasa wanapozungumza, naomba usikie hii 225
Ndio pastor.
inasema hivi hapa juu inasema the church and the Roman emperors. Umesikia vile inasema the church and, na hapa tulikuwa tumeona nini?
The Roman Empire. Roman.
Tulikuwa tumeona hii ni nini?
Vichwa saba na pembe 10.
Hii huyu mwanamke tuliona ni nani? Alafu Biblia ikasema mfano wake ni nini?
Kahaba, hakuna mwajiri
Hii ni church. Hii ni church inayobebwa na utawala wa Kirumi. Nayo historia inasema the Roman, the church had the, kama vile Biblia inasema the church at the Roman Empire. Sasa unakataa nini jamii? Hii ni vitu ya kukataa. Vitu yenye iko wazi. Unakataa. Hii ni kanisa na Roma. Na historia inaelezea ni kweli. Vile Mungu aliandika, historia inakuja inapiga muhuri. Ni kweli. Aha, walifanya nini? Wanasema remain the official residence of the popes until the 14th century. Constantine also declared Sunday a public holiday, a day of rest for the service of God. Na msilete mchezo. Hapa hakuna mtu ambaye tumeita. Kama unaona hapa tunakusumbua, ondoka. Usikae hapa.
Achana mimi.
Usifikiri hapa kuna mchezo iko hapa.
Nea cheki
Remain the official residence of the popes until the 14th century. Constantine also declared Sunday a public holiday, a day of rest for the service of God. Kwa hivyo hii ni history, hii ni catechism, hii ni Biblia. Biblia imetangulia kusema watabadilisha, ikiwa ni kanisa na Roma. Kanisa yenyewe ikakubali ndio tumelibadilisha. Historia nayo ikasema kweli walibadilisha, ikatupea jina ya mwenye kubadilisha, ikasema anaitwa Constantine. Sasa sikia, ibada ziko mbili. Ibada ziko ngapi? Ya Mungu na ya nani? Usifikiria kuna ibada tatu. Ibada ni mbili tu, na ibada ya Mungu iko ndani ya Biblia, hakuna mahali ingine inapatikana. Ibada ya shetani kwa Biblia haipatikani, ni ya kutupwa tu.
Achana mimi.
Sasa hapa kuna Sunday, Na hapa kuna Saturday. Saturday Mungu aliweka ni siku dunia yote inanyamaza kimya, inamwabudu. Saturday. Saturday dunia inatakikana kuwa kimya kwa ibada, kwa sheria ya Mungu. Konstantini akabadilisha, akaleta Sunday. Sasa wacha niwaambie, corona kile kimesababisha ikuje, wanataka kupitisha Sunday law, sheria ya Sunday. Na wewe Mungu akupe siku utakuja kusikia itapitishwaje. Wakati corona imekuja, inaleta kitu kinaitwa lockdown. Lockdown inafanya uchumi uanguke. Kenya uchumi utaanguka, hata tayari ushaanguka. Dunia uchumi imeanguka, tayari imeanguka. Watakuja kuitwa na chairman wa dunia, wataitwa mkutano. Wakiitwa mkutano wa dunia, watakuja kuongelea kuinua uchumi, na wakienda kuinua uchumi watasema ya kwamba tuko na siku 7 za wiki na tunapoteza siku 3, 3 days. Tunapoteza Friday, wanaenda kufanya ibada Waislamu. Saturday tunapoteza, Wakristo wengine wanaenda. Sunday Wakristo wengine wanaenda. Hatuwezi kuinua uchumi na siku 4. Siku 4 hazikubali kuinua uchumi. Lazima tuwe na siku 6 na moja tu ya kuabudu. Na kwa sababu lazima ipigiwe kura, ile itakayepita, ile itakayepita na ile itakayepita wakati itapigwa kura itakuwa ni Sunday.
Achana mimi buda. Bonga, achana mimi.
Nimekuambia mapema, Saturday haitapita, Friday haitapita, Sunday itapita, na itapitishwa iwe ni sheria, itapitishwa iwe ni sheria inayoitwa Sunday law. Wale watakaobaki pande ya Mungu, hapo ndio watapata cha mtamakuni. Na muombe Mungu tu, miaka haitaenda sana, miaka 30 hatumalizi haya maneno utaona. Na wacha niwaambie mapema, dunia hii haitakuwa nzuri tena. Dunia hii itaendelea kuwa gumu gumu gumu. Lakini kwa watu ambao watapotelea pande ya Mungu, watakuwa na tumaini, hata kama watakufa watafufuliwa na wataishi na Mungu milele. Sikia, mimi sijakuhubiria Jumamosi ndiyo inaokoa. Mwenye anaokoa ni Yesu. Yesu ndiye mwokozi wa ulimwengu, na wote ambao wanamfuata wanafuata Biblia. Ukitaka kujulikana wewe ni mfuasi wa Yesu, unapimwa na Biblia, unaonekana umepita. Mtu ambaye si mfuasi wa Yesu anapimwa na Biblia, anaonekana amepungua. Sabato ya Mungu ilibadilishwa, mengine yote mnaambiwa iko sawa, hubirini mambo mengine iko sawa, lakini msihubiri sabato ya Mungu. Mimi nitaihubiri na sitaona haya kuihubiri, maana ilibadilishwa na mtu. Mimi siwezi kuhubiri kitu ya mtu, mimi siwezi. Sunday worshipers, sheria yenu ni ya mtu. Unajua watu wa Sunday wanasemaga watu ambao wanatii sabato ni watu wa sheria. Ni kweli ni watu wa sheria ya Mungu, lakini watu wa Sunday ni watu wa sheria, lakini ya mtu. Sijawahi ona mmebadilisha mkaenda Sunday mkabadilisha mkasema mtakuwa mnaenda Monday. Tangu nizaliwe mpaka saa hii ibada inafanywa Sunday tu, maana ni sheria. Kama si sheria ingekuwa imebadilika, lakini kwa sababu ni sheria haitabadilika. Yesu anakuja, na wote ambao wanavunja sheria za Mungu, kama ni moja, hakuna mchawi, hakuna mwizi ate Mungu aseme huyu dhambi yake ilikuwa moja tu, ni mwizi, aingie mbinguni. Mbinguni hakuna mtu ataenda kuficha kitu yake isiibiwe, ate kwa sababu kuna mwizi ndani. Hakuna mwizi atakayeingia. Na kwa sababu sabato ni sheria ya Mungu, amri ya Mungu ya nne, kama vile Mungu anakataza mtu asiibe, ndivyo anakataza watu kufanya kazi siku ya ibada ya Mungu. Ndio hiyo inabadilishwa na huyo, na mimi nimemaliza, maana najua saa hii simu inapigwa polisi, kabla polisi wafike tutakuwa tushafika kwetu nyumbani. Ni watu wangapi ambao wamekubali ukweli huo? Asante Mungu wa mbinguni kwa sababu ya kikosi hiki, kundi hili dogo ambalo limeweza kukubali ukweli huu. Wewe ndiye unaokoa na wewe ndiye unaowajua. Wewe ndiye utajua namna ambavyo Bwana utaweza kuwarudisha zizini Na namna ambavyo Bwana utakavyotumia njia zote za kuwaokoa na kuwasaidia. Tunaelekea katika sehemu ngumu ambaye shetani ataleta mapigo, ambaye mapigo hayo Bwana yataweza kuwa ya ukali mwingi. Lakini Bwana, tumaini letu ni ya kwamba wewe utatuongezea imani na kutufanya tuwe washindi, hata tukilala tulale tukiwa tumekufahamu. Bariki kazi ya mikono yao, wabariki watokapo warudipo. Kama kuna mtu wako hapa Bwana hajaelewa, Roho wako Mtakatifu ambaye anafundisha kweli aweze kuwafundisha. Bwana, sabato yako ndiyo hii inaingia. Ninawaombea wale watakayekubali kukaa katika sehemu ambayo watu wachache sana wanaokuabudu. Tubariki zote kwa pamoja, na ni katika jina la Yesu tumeomba, amen. Mungu wa mbinguni awabariki na muwe na wakati mwema.